Ndio hivyo. Amen. Asante, kaa mahali utulie. Chukua tu sehemu yako mahali penye umekuwa, tulia. Unapoenda mahali pale tulia tu, enda tu kwa unyenyekevu na upole utulie. Tungali tunaendelea na ibada yetu, tunaomba tu kila mmoja mahali ulipo utulie.
Mirembe bosi, mirembe khandi, mirembe cha Cyphneither.
Amen.
Mama Kenya, karibu sana, utulishe neno tena katika sadaka. Asante sana, karibu sana. Feel at home mama. Asante sana.
O Yesu beye Lwanda Linzi. Asante. Niheshimu askofu wa wilaya ya Shirandalo pamoja na kamati yake ya wilaya, mama wilaya mahali hapa akiwemo. Niheshimu mme wa msichana wetu Cyphneither, na niheshimu wachungaji walio miongoni mwetu, akina mama wenzangu na waombolezaji wote kwa jumla. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niheshimu cluster representative atusalimie alafu tuendelee.
Mama yetu Mama Kenya, overseer wa Shirandalo, wachungaji wote, waombolezaji wote, kanisa la Shirandalo na district wote ambao wamefika mahali hapa, mume wa marehemu na watoto, ni wasalimu katika pendo la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mirembe bosi, mirembe chumwami, mirembe chamalika, bananga muteshi Pamela mukhali mushiangana. Bwana asifiwe. Mimi ni mshiriki wa upendo. Sasa upendo ananijua. Bwana asifiwe. Huku ni kwangu, kwenye naishi ni mahali pa kutafuta tumbo, si ndio? Mama district wa Vihiga, cluster rep wa Kakamega. Bwana awabariki. Karibu mama.
Linzi chandahola olwandola. Asante. Nimetoka Mission Station asubuhi ya leo. Kuna shughuli zingine zilikuwa zikiendelea huko, labda tungalikuwa wengi, lakini kwa sababu ya hizo shughuli ikabidi nikuje na wale nimekuja nao, lakini General Superintendent ametumana rambirambi zake, askofu wa wilaya pamoja na jamii ya mama Cyphneither. General Superintendent amesema pole, Mungu aendelee kuwatia nguvu. Bwana Shirandalo wote, Mungu awatie nguvu. General Superintendent amesema pole, pamoja na General Secretary, General Treasurer pia wote wametumana rambirambi zao. Naitwa Mchungaji Lydia Beseli Onjia. Simuniruhusu niende moja kwa moja kwa neno la Mungu. Asante. Tunasoma kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 20, nasoma mstari wa 3.
La Mungu linasema, Daudi akaapa akasema, baba yako anajua sana ya kuwa nimeona kibali machoni pako. Naye asema, Yonathani asijue neno hili, asije akahuzunika. Lakini ni kweli ishavyo Bwana na aishivyo roho yako, iko hatua moja tu kati ya mimi na mauti. Iko hatua moja tu kati ya mimi na mauti.
Mwokozi, tunakusifu, tunakuenzi. Hakika wewe ni Ebeneza. Sande Bwana, mpanzi amesimama. Mupe Bwana ujasiri, mupe neno, mupe Roho Mtakatifu akamuongoza. Na sisi ambao tumekaa tunataka tukakule hii neno. Yehova, tuzidi kubarikiwa, ni katika jina safi la Yesu aliye Bwana.
Asante. Hayo ni maneno yenye Daudi amepakwa mafuta ya kwamba awe mfalme. Amefika mahali penye Mungu amemsaidia, ameshinda vita, amepiga Goliathi, amepiga Wafilisti na amepata kibali mbele ya Mungu. Na inafika mahali penye Sauli anatambua ya kwamba kibali cha Mungu kiko juu yake huyu mtumishi wa Mungu Daudi, na anatafuta kumuua. Jonathan kijana ya Sauli anakuwa rafiki ya Daudi. Na hapo penye tumefika ni mahali penye Daudi anasema maneno haya akiwa ameshushwa sana moyo na kusema pana hatua moja kati ya mimi na kifo. Vivyo hivyo katika ulimwengu wenye tunaishi, tuko na hatua moja kati ya sisi na kifo. Kifo kiliingia katika ulimwengu wakati dhambi iliingia kwenye bustani ya Edeni, na hakuna mmoja anaweza kuepuka kifo, labda kama Kristo atarudi kabla siku yako haijafika. Lakini kabla hajarudi, sisi wote tuko katika njia hiyo. Tuko na hatua moja kati yetu na kifo. Ambie jirani kuna hatua moja halafu kifo. Ambie yule mwingine kuna hatua moja halafu kifo. Hata ukuwe na mali katika ulimwengu huu, kifo kinakungoja. Hata uwe masikini, kifo kinakungoja. Hata uwe mnono, kifo kinakungoja. Hata uwe umekonda, kifo kinakungoja. Hata uwe una madharau, kifo kinakungoja. Hata uwe wewe ndio wa kusema wengine, kifo kinakungoja. Hata uroge wengine, siku yako inafika, kifo kinakungoja. Hata udharau wengine, kifo kinakungoja. Hata utengeneze yako palace, ufunge gate, tukue tukibisha hatuwezi kuingia ndani, kifo kinakungoja. Kuna siku unafungua hiyo gate, kifo kinafika, kifo kinakungoja.
Amina.
Kuna hatua moja halafu kifo. Kuna hatua moja halafu kifo. Kifo kinatungoja, kifo kinatungoja.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya. Neno la Mungu likasema ya kwamba viumbe vyote vinalia vikingoja kurudi kwa mwana wa Adamu, na vinavyolia likingoja kurudi mwana wa Adamu, vyote viko kwa kifo. Hata miti inakufa. Kuna siku inafika mti inakufa. Kuna siku inafika inakatwa. Kuna siku inafika inafanywa kuni. Ni mwisho, hiyo ni kifo ya hiyo miti. Hata wanyama wanakufa. Kama wanadamu, wanyama pia wanakufa. Kuna siku tunachinja, tunasema leo tunataka nyama, tunakula. Cyphneither amelala, tumechinja ng'ombe. Kuna siku ya kifo ya ng'ombe imefika kwa matanga ya Cyphneither. Wanyama pia watakufa, vile wanadamu pia wanakufa. Ni hatua moja halafu kifo. Ni hatua moja halafu kifo. Haleluya, haleluya. Hiki Kuna mambo yenye yanafanyika, na jambo la kwanza, hakuna mtu anajua siku wala saa yenye atakufa. Ni kama samaki anaamka asubuhi, yako kwa maji, yako kwa maji, anazunguka ndani ya maji, alafu mvuvi anakuja na ndoano, anatupa ndani ya maji, anavua hiyo samaki, inakuwa kitoweo. Hata wewe ni kama samaki, siku yako inafika, haujui kama ni leo, haujui kama ni kesho, haujui kama ni usiku, haujui kama ni mchana. Watakuwa wamelala wawili, mmoja atanyakuliwa na mmoja atabaki. Hakuna mwenye anajua siku, hakuna mwenye anajua saa. Haleluya, haleluya, haleluya. Tajiri mmoja akajitengenezea, akavuna, akaweka vitu vyake, akasema hii mali yangu imekuwa mingi, nitakuwa nikikula polepole. Na Mungu akasema, wewe ni tajiri mjinga, usiku wa leo ninahitaji moyo wako. Na akachukua moyo wake. Hakuna mwenye anajua siku, hakuna mwenye anajua saa. Ni hatua moja halafu kifo. Haleluya, haleluya, haleluya. Katika hiyo safari kuna jambo lingine lenye hiyo safari mtu anaenda peke yake, hambebani wawili, mfuatane katika safari. Unaitwa wewe peke yako na unaitika wewe peke yako. Vile Cyphneither alisema mimi niko hapa na akaenda. Unapoitwa unaondoka, unaenda, unaitwa ukiwa peke yako. Labda kama kuna mtu ataenda na wewe, awe ni Kristo. Kumbuka neno likatuambia ya kwamba utakapopita kwenye maji mengi, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Utakapopita kwenye moto, atakuwa pamoja na wewe. Huyo ni mmoja anaweza kutembea na wewe katika hii hatua. Halafu kifo pia atakuwa pamoja na wewe kwa sababu yeye ni Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni hatua moja halafu kifo. Stefano alipokuwa kwenye hiyo hatua, akapaza sauti yake juu, akatazama kule juu mbinguni, akaona mwana wa Adamu amekaa kwenye kiti kwa mkono wa kuume wa Baba. Akasema, ipokee roho yangu Baba. Ni mwana wa Adamu pekee alikuwa na yeye, ni Mungu pekee ana uwezo wa kwenda na wewe katikati ya hii safari. Utakuwa na mwingine, lakini utaenda peke yako. Ni Mungu anaweza kwenda na wewe ikiwa umempokea ni Mwokozi wa maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Katika safari hiyo unapoenda hakuna kurudi, ni one way. Ukienda hivyo umeenda, hata hatuwezi kukufuata huko tukuombee huko. Ukiwa umeenda umeenda. Ayubu akasema, macho yangu hayataona tena, sitarudi kwa mji wangu, sitaona marafiki wangu, jamii yangu sitaona tena, nitakuwa nimeenda. Na mwimbaji akaimba wimbo akasema, ndilonda kuinzira eruchi Kuna mahali tunaenda na ni hatua moja alafu tuende. Kuna mahali tutafika na ni hatua moja alafu kifo hicho. Hakuna chochote tutaenda nacho. Ninaangalia Cyphneither hapa, amelala hapa ndani akiwa peke yake. Hata kazi yenye alifanya labda anatembea nayo kule juu mbinguni aweze kupata taji, lakini hakuna vitu amebeba. Nikiangalia hapa ndani sioni kitanda chake kiko ndani. Nikiangalia ndani sioni vitu vyake vile viatu vizuri vikiwa ndani. Ninaangalia ndani sioni nguo yake mzuri ikiwa ndani. Hata hii nguo ya PAG sioni kama ameenda nayo. Ninaona ameacha hivi vyote hapa ulimwengu. Tutawacha vyote vya ulimwengu. Tutaenda vile tulizaliwa. Tulikuja bure na tena tutaenda bure. Ni hatua moja halafu kifo. Ni hatua moja halafu kifo. Tumtegemee Mungu, tufanye kazi ya Mungu, tunapata wokovu. Ni hatua moja halafu kifo. Maisha hii inapita, ni hatua moja halafu kifo. Hata vile tunalea ni hatua moja halafu kifo. Haleluya, haleluya, haleluya. Hiyo hatua haikupatii nafasi ya kujiandaa. Kuandaa kwako ni ukiwa hapa ulimwengu na mama amebaki. Unapata wakati mwingine jamii imeenda yote kwa sababu hatua imefika. Ni hatua moja halafu kifo. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna njia moja ya kufika kule kwenye tunaenda, na ni njia ya wokovu, ya kumpokea Kristo kwa mwokozi wa maisha yetu. Ni hiyo njia ya wokovu pekee ndiyo inaweza kutufikisha katika umilele. Hiyo ndio itatofautisha ni umilele gani utaenda kule juu mbinguni. Tunahitaji kujiandaa kwa ajili ya hiyo hatua na ile safari yenye iko mbele yetu. Tukiwa pamoja na Kristo tunaingia katika umilele. Tutatembea kwenye barabara, barabara za dhahabu. Tutaimba haleluya, tutaimba hosana, na kama tutakuwa hai tutanyakuliwa na hatutatangulia wale waliokufa, hao ndio watatangulia, nasi tutaungana nao, tutapata miili mpya na tutaungana pamoja nao katika mawingu. Tutaimba haleluya, tutaingia kwa Yerusalemu mpya, tutaingia kwa Yerusalemu mpya ambayo iliumbiwa wale walio watakatifu. Ni wale watakatifu ndio wataingia katika hiyo Yerusalemu mpya. Ni hatua moja halafu kifo, ni hatua moja halafu kifo. Wewe unayeringa ni hatua moja halafu kifo. Wewe uliye masikini ni hatua moja halafu kifo. Wewe uliyedharauliwa ni hatua moja halafu kifo. Wewe uliye tajiri ni hatua moja halafu kifo. Tutapita kwa barabara, barabara ya dhahabu. Hata kama wewe ni mjinga utafika huko. Hata kama wewe ni masikini utafika huko. Hata kama haukuwa kiongozi utafika huko. Ni Yerusalemu mpya. Yohana aliiona, Yohana aliiona akiwa kwa kisiwa cha Patmo, akaona Yerusalemu, mji iliyoundwa kwa watakatifu, watakatifu tu waliopokea Kristo watakaofika huko. Ni afadhali upokee Kristo kwa ajili ya kufika huko.
Amina. Hallelujah.
Nalola lidala linyifu.
Kalola likululia elila kandinelila